Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, leo tena tuko katika mwendelezo wa vipindi vya tiba, na hapa tunajuzana mawili matatu yenye faida kwetu sisi wazungumzaji na kwenu nyinyi wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba. Kwa hapa tumetoka Mawareh tunaelekea Mabera. Sasa kwa kuwa tuko njiani kuna ka foleni hivi kamuzdahimu kakishikaji, kwa inabidi tujuzane mawili matatu. Kwa wale wenye kusumbuliwa na tatizo la vitu kutembea mwilini, kwa sababu ni tatizo sugu, watu wengi sana sana unakuta tatizo linawasumbua sana sana. Sasa nakuelekeza mshubiri wake, nakuelekeza njia tatu au nne kama kunako nafasi inshallah. Njia ya kwanza, unachukua ngaka kijiko kimoja, unachukua na chumvi ya mawe kiganja kimoja, chukua na tangawizi mbichi ponde ponde, ukichukua kama tatu hivi zinatosha. Alafu chukua na dawa moja inaitwa upoo na rukuta, changanya pamoja kwenye maji. Kisha changanya pamoja kwenye maji, kama una kivumbasi ndio utatumia kujichapia chapia, lakini ukikosa kivumbasi kibichi kile cha kujichapia, itabidi uchukue kivumbasi hata kikavu, unga wake ule uchanganye pamoja, ndio utumie kuoga kwa kujipaka. Au kama unaweza kupiga mvuke, unachemsha, unajifunikia, ukishaipona unajifunikia, inakuwa ni mvuke. Wengine kwa pwani wanaita nyungu. Umeona? Kama unaweza kupiga nyungu, tumia kupiga nyungu. Alafu baada ya hapo mchanganyiko huo ambao umeutengeneza kiasi hicho utaweka pembeni kiasi ambacho utakuwa unakunywa na kujipaka. Hiyo ni mjarabu, wala usio na wasiwasi wote. Best kabisa, ni mjarabu kabisa. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, unaweza kuchukua kijiko kimoja cha unga wa ngaka. Yaani ukachukua ngaka kijiko kimoja, ukachukua na gome au chukua gome la mti mkuu ambao kwa jina lingine inaitwa mwavi, jina lingine inaitwa kiapo, jina lingine inaitwa uruhumi, jina lingine inaitwa kishinda wachawi. Ndio nani mti mkuu. Ukishachukua, chukua pamoja na lile tunda linaitwa mwegea, basi vitie katika chungu hivyo vitu viwili, alafu vikabonishe, yani vimana viweke katika chungu viungue mpaka viwe kama mkaa. Afu saga, ukishasaga ikishakuwa unga, ikishakuwa kama mkaa, ipua nani, saga saga upate unga. Ukishapata unga ndio uchanganye na ule unga wako sasa wa ngaka. Weka sehemu mbili. Sehemu ya kwanza utachanganya na mafuta utakuwa unajipaka. Sehemu ya pili utakuwa unatumia ima kwenye uji au maji vuguvugu unakuwa unakunywa. Vikorokoro vyote vinavitembea mwilini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vyote vinatoka. Usiwe na shaka. Tunakuelekeza vitu ambavyo ukifanya unaona majibu yake. Ukishindwa ndio utatuona tukupatie ambazo tulishatayarisha. Hiyo njia ya pili. Njia ya tatu, unatakiwa uchukue dawa inaitwa kitunguu saumu. Ukipata kizima bora zaidi, ukikosa kizima hata ya unga itakusaidia. Baada ya hapo chukua na mbegu zile zinaitwa halmar, lakini ukipata ya unga na yenyewe inakuwa bora zaidi. Ukikosa ya unga hata nzima ile unaweza kuponda ponda ukapata unga. Alafu dawa nyingine ni kusti. Hizo zishakuwa dawa tatu. Chukua na ngaka tena kijiko kimoja. Hiyo dawa ya nne. Dawa ya tano utachukua rukuta. Utachanganya pamoja, kisha changanya pamoja, hiyo yenyewe unatumia njia tatu. Njia ya kwanza ni kuoga katika maji moto. Alafu njia ya pili unachanganya mafuta unakuwa unajipaka. Njia ya tatu unachanganya na asali unakuwa unalamba. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vikorokoro vyote vinavyokuwa vinakusumbua katika mwili wako vinatembea tembea, vyote vinaondoka. Kwa ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, kama mnavyoona nimeahidi nne, ngoja nimalizie na ya mwisho. Ya mwisho ambayo ndio ya nne, chukua mchicha. Mchicha maarufu, mchicha maarufu, maarufu sana. Chukua mchicha, Uponde ponde upate nini wanaita, upate unga yani nani ulainike, ponda ponda ulainike, kwa sababu wenyewe unakuwa nini wanaita, unakuwa nini kijani. Kwa hiyo ukiuponda ponda hivi kijani kibichi italainika. Ikishalainika chukua na magadi, afu na tangawizi tena mbichi, ponda ponda, tia na ngaka, afu tia na manjano. Manjano ukipata mbichi sawa, ukikosa mbichi hata ya unga. Ponda ponda, tumia kujipaka mwili mzima. Ukishajipaka ingine umeweka pembeni, utatia kwenye maji vuguvugu, utakoroga, afu utachuja, utakunywa, afu nyingine utakamua. Ukishakamua utapata kama vile maji maji, changanya na mafuta ya kujipaka, utajipaka. Fululiza ndani ya siku 5 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hayo matatizo yatakuwa yameondoka ya vitu vinavyotembea mwilini. Ni mujarabu. Ndugu zangu, kwa kufikia hapa ni kwa wageni, kwa billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.